Baba alone. I don't want you guys coming to say, "Oh, Kanyari this. Kanyari." Leave my baba alone. What has my baba done? Leave my dad alone. Leave my brother alone. Leave everyone alone.
Tash must respond. Tash lazima aongee. Hii mambo ya moto inawake, anabaki ametulia. Tell me guys, ni nani huyu very blood fucking mwenye ana control account ya Sky? Hmm? So guys, hii ni video inaonyeshana hapa. Hmm? Mkiangalia hii video yenye Sky ameposti saa hii, video yenye Sky ameiposti kwa platform yake ya TikTok ni video inakuja kutufumba macho, kubeba watu ujinga ati everything is just okay. Hmm? Kwa sababu ukiona kwa hii video yenye imepostiwa ya Sky Victor, hii video iko na Tash, hii video iko na Kanyari, hii video iko na nani? Iko na Sky na Danny, na yote ina play ikionyeshana ati ni kama ilikuwa ni walikuwa kwa one occasion after Kanyari jana, after Kanyari kukuja na kuelezea what's really happened. Na ukiangalia kabisa, uangalie sura ya Kanyari vizuri hivi. Hmm? Maneno yenye Kanyari anatoa, Kanyari anatoa hiyo maneno na uchungu, anatoa na machungu, yani anatoa na very pain. Si kitu ya jokes iko hapo. Na huwezi niambie Kanyari anaweza kuja kuspoke such strong word mpaka ataje about mtoto wake kupata mimba akiwa anajua ni chasing cloud yake ya kawaida.
Na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Danny. Ashas, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni guni. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wakaole tukachukua watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu anafikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Mimi hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake.
Hii mambo ni serious na round hii itabidi Tash akuje atulize hii maneno guys. Hmm? Kwa nini mtu akuje sasa baada anaona vitu imechemuka, mambo imechemuka, Wakenya wamekuja pale wameanza kureact, wanasema ho, watoto wote warudi kwa Kanyari mara moja, ama tukuje tu visit hiyo place ya nani, hiyo place ya Tash. Hmm? Mara moja tunaona kwa account ya Sky inakuja inapostiwa video kama hii. Kama si kufumba watu macho guys. Hmm? Unajua, wacha ukweli lisemwe na ukweli libaki ukweli, ni kwamba hakuna siku fisi inaweza kula mtoto yake. Yaani unajua kuna vitu hai make sense na kuna vitu inafanya Tash anakuwa suspect. Hmm? Kuna vitu zinafanya anakuwa suspect na anaonekana these children are not safe in their hand. That's why Wakenya wengi na watu wengi wamereact, wanasema hapana, hao watoto watolewe kwa Tash. Hmm? Kufikia mali inafikia inakaa watoto si wayuko safe, kwa sababu wacha turudi nyuma kidogo. Wakati ya mazishi tulijua vizuri Uhuru Muigai Kenyatta na familia yake ilitoa fund na ikasema hii pesa tunatoa tunaweka kwa akaunti ya watoto isimamie watoto masomo yao mpaka wamalize shule. Where is that money? Hiyo pesa ilienda wapi? Hiyo mamilioni ya pesa ilienda wapi na ilitolewa kwa President Uhuru, nini, ex President Uhuru Kenyatta, Kenyatta Foundation? Hmm? Kwa sababu watoto walipewa option kama wanaweza enda kusomea kwa hizo shule za nani, za Kenyatta, ikakataliwa, ikasemekana wacha pesa basi zitolewe ya kusomesha hawa watoto mpaka the lifetime mali watafikia. Hmm? Mbona saizi watoto tunasikia tunastuka ati wako nyumbani wamefukuzwa juu ya school fees? Hmm? Kanyari akaamua akasema hapana, kama watoto wanafukuzwa juu ya school fees, mimi siwezi lipa watoto wakiwa huko. Sababu gani? Kanyari alimaliza nyumba akapeleka watoto kwa ile mansion ya 90 million. Hmm?
House girl ndiye alikuwa anachukua hiyo video ya nyumba yangu wakati watoto walikuwa wanazunguka nyumba yangu, na wakasema tunapenda hiyo nyumba. All of a sudden watoto hawaonekani, wamekuwa manipulated. Wamedanganywa, wanadanganywa eti Kanyari sijui atawatoa sacrifice. Amujiulizi Kanyari anatoaga wapi pesa? Kama hauna pesa, wacha kusema watu wote wanatoa na sacrifice. Wewe jua kutafuta pesa, wacha ujinga. Chiwawa. Huyo mwanaume hata alalagi kwa hiyo nyumba.
Anakujaga asubuhi. Alalangi huko. Huyo mwanaume alalangi kwa hiyo nyumba, anakuja asubuhi. Na Sky akiulizwa anasema, "Oh yes, my father lives here and we stay." Amekuwa manipulated. Akija kwangu, "Baba, I love you so much." Akienda huko, "Daddy, I love you so much." Ako brainwashed. Vile anaitwa Ezekiel ama anaitwa nani? Yule aliua watu kule Mavue, Mackenzie. Ame brainwash watoto. Ikiwa watu wazima wanaweza kuwa brainwashed, watoto ni kina nani?
Unajua maneno yote guys inatokea wapi? Si ati ni maneno inaongelewa enye yuko, enye exist. Wakati wamefukuza Mbochi juzi, house help, wacha nimuite house help. Wakati alifukuzwa, the house help mwenye alichukuliwa na mama ya Sky na Danny Betty Bayo wakati alikuwa uhai, hawa watoto wakiwa wadogo, huyu msichana amelea watoto anawajua A to Z. Mna get? So wakati wamemfukuza usiku wa manane, wakitarajia huyu mtoto, huyu msichana angepata wapi gari usiku ya kutoka hapo aende Uganda? So msichana juu alikuwa na namba ya Kanyari, akachukua namba akapigia Kanyari, akaenda kuongea na akaenda kukaa kwa Kanyari. Sasa hivi tunavyoongea huyo msichana anakaa kwa Pastor Kanyari. Na ndio maana unasikia hii siri zote zinaanza kuambuliwa peupe peupeu. Wacha niwaulize guys, watu wangu, Tuambiane ukweli. Mwanaume gani ama mtu gani in this century saizi, hata kama hapendi social media, unakosa even one page in all platform ya social media? Kwa sababu Tasha yuko Instagram, Tasha yuko TikTok, Tasha ana account Facebook, Tasha ana account Instagram. The any account unapatana naye ni pseudo. Yeye huwa anatumia kujipost kwa account ya Sky kama ni maadverts zake. Hebu mniambie ni kwa nini huyu jamaa ana kipungu life yake secret? Ni kwa nini mambo inakujanga inalipuka haezi tokea aongee? Na unasikia Kanyari mwenyewe amekuja akasema yeye amejaribu all process ya kupata watoto wake, anaenda mpaka pale Kiambu police station, anaambiwa tuwezi hii mambo yako atiwezi kwa sababu sauti inatoka juu kwa mtu mwingine. Huyu mtu wa juu mwenye anasimamanga na Tash ni nani? Kanyari anasema if haezi pewa watoto wake, ako anaenda kutoa siri kubwa sana yenye itastua kila mtu. Anaenda kuelezea the world ni nani muhusika mkuu wa kifo ya Betty Bayo. Na ndio maana anasema hii ni kama spirit ya Betty Bayo, Joy rest in peace. Mbona hii mambo yote? Ni watu wangapi huwa wanakufa na mambo yao inanyamaziwa inaisha? Mambo yao inaisha, watoto wanaendelea kuteseka huko, watoto wanaendelea kufanya nini, kama ni kusaidika wanasaidika, but hii imekataa ku rest in peace. Wakati nani anaendanga live Sky, lazima geta nani Tasha akuje pale kuconfirm, aulize ati Sky unafanya nini? Sky unafanya nini? Sky anamjibu tena, anauliza kama mara tatu, ni kama hajasikia. Ndio maana unaona watu wengi wanasema hapo anajifanyanga ni kama akijua Sky ako live, anajua script amemwandikia aseme, but anajifanya amekuja behind, ni kama hakukuwa anajua ako live, si yeye. Unaona? But kwa nini every time Sky ameenda live ndo anakuja kuuliza Sky unafanya nini? Niko live. Tena anaona ni kama ijesikika kwa audience, anauliza tena mara kama mbili tatu. That's why kuna vitu inashukiwa hapa, huyu mtoto ako under the control ya power fulani, either amesukumiwa nguvu fulani inamcontrol mind yake, hata mwenyewe ajijui ni nini anafanya, ni nini anasema. Kwa sababu tell me why Sky amekuja hiyo life, mkamusikia mwenyewe na masikio yenyu, mkamusikia akisema nini wakati walimuuliza, watu walikuwa wanamuuliza kwa chat story ya shule. Akasema yeye shule msishughulike naye kwa sababu hata haezi enda college. Niambie kwa nini huyo mtoto aseme haezi enda college? Ati I don't like college stuffs, so mimi tu niko poa, mimi nitakaa tu hivyo, hata nikimaliza shule mimi nitakaa tu hivyo, I don't like college stuff. Mtoto mgani anaweza sema kitu kama hiyo surely? Mtoto aseme hataki kuendelesha masomo yake. Kumaanisha huyu mtoto asha spoiliwa mind, asha give up, ashajipeana, ashaonyeshwa kuna other side of life than this.
Be depressed at any age. Okay, I'm not depressed. Me, I'm okay. No, how can someone like me be depressed? Me niko hapa naongea, how can I be depressed?
I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na